Siku iliyojaa furaha, mshikamano na mafanikio makubwa, historia iliandikwa kwa kikundi cha wanawake Jitambue.
Haya, Manono, nitajie wanyama wenye uti wa mgongo.
Wenye uti wa mgongo. Eh.
Kenge.
Ehe.
Nyoka.
Wenye uti wa mgongo. Oh, hakuna wenye uti wa mgongo. Wenye uti wa mgongo.
Nyoka na uti wa mgongo.
We.
Nyoka nao. Pingili zipo na kenge ipo.
Uti wa mgongo.
Eh.
Ah, singeweza kuwa na jina nili.
Kuna nyakati katika maisha ambazo hazibaki kuwa kumbukumbu tu, bali zinakuwa historia. Ni kwa muda mrefu sana wanawake hawa walitembea safari ya kujitambua, safari ya kujifunza thamani yao, kuamsha ndoto zao na kusimama imara kama wanawake wenye nguvu. Haikuwa safari rahisi, kulikuwa na changamoto, jitihada, lakini hawakuacha kusonga mbele. Na hatimaye siku hii ikafika, siku ya kusherekea ushindi wao, siku ya kuonesha kwamba mwanamke akiamua kujitambua anaweza kubadilisha maisha yake na ya mwingine pia. Katika mazingira ya utulivu na uzuri wa Kalongo Farm, furaha ilisikika katika kicheko, kila mazungumzo na kila hatua waliochukua pamoja. Hapa hawakuwa wageni tu waliokuja kutembea, walikuwa wanawake waliounganishwa na ndoto moja. Walikuja kujipongeza kwa umbali waliotoka, kupeana nguvu kwa safari iliyoko mbele yao na kukumbushana kwamba hakuna mwanamke anayepaswa kutembea peke yake. Hii haikuwa matembezi ya kawaida. Hii ilikuwa sura mpya ya kihistoria ya wanawake Jitambue. Historia ya ujasiri, umoja na matumaini makubwa ya kesho. Na kila tabasamu lililong'aa siku hii lilikuwa ushahidi kwamba safari ya kujitambua ndiyo mwanzo wa mabadiliko makubwa. Karibu ushuhudie safari hii ya kipekee ya wanawake Jitambue, siku ya furaha, umoja na historia mpya iliyoandikwa. Hapa ni Kalongo Farm. Endelea kuwa nasi mtazamaji wa Master TZ Online TV, na kama ulikuwa bado hujasubscribe kupitia hii akaunti, basi bonyeza kitufe kimeandikwa subscribe na ndipo utakuwa kwanza kabisa kupata taarifa zote kutoka Master TZ Online TV.
Sasa mrembo, nataka nikuulize swali. Naomba unitajie jina la mnyama linaloanzia na herufi B.
Mnyama.
Moja. Mbili.
Bata. Sio mnyama.
Naomba nitajie mnyama ambaye anazaa lakini pia ananyonyesha.
Anazaa lakini pia ananyonyesha. Ng'ombe. Bibie, sogea huku, muona ogopa. Naomba unitajie wimbo wa Nigeria unaoanzia na C. Leta poda nyingine. Paka, paka. Paka, paka.
Aya, njoo. Njoo. Aya. Huyu alishapakwa. Aya, nianze.
Yaani wewe ulimpaka nani poda yako? Tuanze na yeye maswali. Poda yako ulimpaka nani? Alinipaka mimi.
Aya.
Mpaka na yeye ukapakwa.
Aya, dada mrembo Bonge, naomba nikuulize swali. Swali langu linasema hivi, nitajie mji uliopo ndani ya nchi ya Kenya unayeanzia na herufi Z.
Zanzibar.
Ndani ya nchi ya Kenya, ndani ya nchi ya Kenya. Inaitwa Zambusa.
Ehe.
Kama mtu amekosea, unataja kwanza ule uliza swali. Sababu unauliza swali ya uongo. Unauliza ya uongo, hatutaki.
Mrembo.
Haya, uliza.
Haya, Manono, nitajie wanyama wenye uti wa mgongo.
Wenye uti wa mgongo.
Kenge. Nyoka.
Wenye uti wa mgongo. Oh, hakuna wenye uti wa mgongo. Wenye uti wa mgongo.
Nyoka na uti wa mgongo. Nyoka nao.
Na pingili zipo na kenge ipo.
Uti wa mgongo. Singeweza kuwa na jina nili.
Karibu kwenye siku ya leo, siku ya mama wa kikundi cha Jitambue. Tuko hapa na mshindi wetu, mshiriki wetu, lakini mshiriki wetu ana malalamiko kidogo, maana katika mchezo huu ameonekana yeye ni mshiriki ambaye amepata maswali yote, lakini anaonekana ameonewa. Hebu tueleze kidogo.
Ndugu mtangazaji, mimi ni mshiriki na mwanakikundi wa wanawake Jitambue. Siku zote darasani watoto wote hawezi kuwa na akili, lazima kuna watoto wale wasio na akili. Kwa hiyo kuna watoto ambao walifeli mtihani, lakini ilipofika zamu yangu wakatamani na mimi niwe kama wao, kwamba wote hatuna akili. Waliniuliza swali kwamba nitaje wanyama wenye uti wa mgongo. Mimi nikataja kenge, nikataja nyoka, lakini kwa kuwa hawana akili hawakujua kama nyoka ana uti wa mgongo. Nimeonewa na nimechafuliwa kama unavyoniona.
Basi ndugu watazamaji, huyu kwenye shindano hili, huyu ndo aliyeibuka mshindi sababu amepaka mapoda ya kuonewa. Basi tuseme jamani, ndugu wapenzi wa kikundi cha kina mama Jitambue, mbele yenu tunaye dada Sikia. Huyu ndo aliyeonekana kwamba ni kilaza darasa na ndio aliyemsingizia mwenzie kwamba nyoka hana uti wa mgongo. Kwa hiyo tunaomba tumsikilize jamani.
Jamani, mimi kama mwanamke wa Jitambue nimepewa maswali mawili, lakini swali la pili nilikuwa sina majibu. Hata aliyeniuliza alikuwa hana jibu sahihi.
Ni swali gani hilo ndugu mshiriki?
Aliniambia nitaje mji mkubwa wa Kenya ambao unaanzia na herufi Z. Hakati mimi mwenyewe nikiingia kwenye ramani kwa kweli sijui, hata labda wanisaidie mtandaoni.
Basi tunaona kabisa kwa kutokana na maelezo hayo, mshiriki wetu ambaye ni Bisikia ameonewa. Na hata aliyemuuliza swali alikosea kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa hajui, akasema ni zambusa. Basi tumshangilie Basikia.